Wa baba asizaliwe, na aliyekufunga nimemuona, ni huyo dada Lembua.
Mimi.
Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kama wakijichanganya basi wanaweza kujikuta wanamchukia huyo Lembua kisa tu ni ndoto. Sasa hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa sasa bado anazidisha mashambulizi, ni yule yule ambaye ni Kizibo. Kizibo bado hajachoka kabisa kuweza kuleta mashambulizi. Sasa kwa sasa kaona njia mpya ni kuweza kuwagombanisha watu hawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa, kisha mambo kama haya yanakuja kuibuka, lakini kumbuka Juani, sasa huu ndio muda wenyewe ambapo wataanza kuona sasa sio, wataanza kuacha kumwamini kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyoonyesha na namna ambavyo anavyoonekana, kwa sababu kama unavyoona ni kitu ambacho kiufupi wanaweza akajikuta wanamchukia, lakini wakija kukumbuka kwamba hii ni ndoto, basi wanaweza wakabaki wazi kabisa. Sasa je, mfanyakazi huyu anakwenda kufukuzwa au ni vipi? Kwa sababu kwa mawazo ya akili ya sasa na jinsi ambavyo matatizo wanayopitia, basi moja kwa moja wanawaza kuweza kumfukuza. Je, wapo sawa au wanakosea? Basi nijuze hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, hususan kwa namna mambo yanavyokwenda. Bonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona mwanzoni kabisa, namna ambayo kwa yule mchungaji alivyokuja na nini, yani kuna sitofahamu ambayo iliyotokea kiufupi ambayo imeweza kuwaacha wakiwa wanajifikiria sana. Yani imekuwa ni moja kati ya situation ambayo kiufupi inawazisha kinoma noma na wanajikuta wanawaza sana kiufupi. Yani ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo mambo yanakuwa sio kabisa na jinsi ambavyo ukifikiria ni noma noma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda, kuna namna inabidi kitu fulani kiweze kufanyika, na jinsi ambavyo kitakavyofanyika basi inabidi kiweze kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo kwa sasa hivi maisha yalivyo, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa. Lakini pia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mauzauza yamekuwa mengi hadi inafika hatua kiufupi, yani inakuwa kama anawazidia, lakini pia wanatishika sana. Sasa kumbuka huu ni uchambuzi na hapo nazungumzia vitu vingi sana, lakini nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, hususan katika upande mzima wa Baba Joan kaniagiza kwamba niwaulize watazamaji kwamba je, mnatamani tamthilia hii iishe au iendelee hivi hivi? Kipi hasa mnachokitamani kwamba iweze kuendelea hivi hivi au iweze kutamatika? Ni yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kutuunga mkono kwa moja kwa moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane kuona namna gani kwa sasa maisha yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa nyumbani kule kwa Fasheni. Fasheni pia kwa sasa mambo ni mapya kabisa, kwa sababu kuna ule mdada ambaye amemleta yule jirani yake. Yule jirani yake bana, ukijaribu kumwangalia tu usoni unajua kabisa hapa huu ni mtu ambaye ni mzoefu masuala ya mapenzi na nini. Kama ni kuumizwa ameshaumizwa sana, ni ana makovu ukimwangalia. Unajua kuna watu ambao unaweza kukutana naye tu ile kumwangalia tu unajua huyu aishi mapenzi hawezi niambia kitu. Kwa sura yake jinsi inavyoonekana inaonyesha wazi kwamba kashapitia vitu vingi, misala mingi na nini, mambo mengi kibao. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia tu unagundua kwamba hapa kama nikiingia mkenge basi nitapigwa za uso moja kwa moja. Kwa hivyo ndio kitu pekee ambacho ukijaribu kumwangalia yule mwanamke ambaye wapo naye Fasheni kwa sasa unagundua kitu hicho kwamba yule mwanamke sio kabisa, sio kwamba hayupo, yani hayupo kwa ajili ya kuweza kuolewa. Lakini kwa Fasheni kajikuta kaingia mkenge. Sasa mwanamke yule anataka aweze kulipiwa kodi na nini, na lengo lake kubwa amesema kwamba ndicho kitu pekee anachokihitaji tu basi, kwamba kama akilipiwa kodi na nini basi mengine yote basi itakuwa ni hakuna, yani hamna kitu ambacho kiufupi anaweza kakiona kama vile kipo sahihi. Kwa hivyo hapo kiufupi kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni mazito na mambo ni mengi kweli kweli, na namna ambavyo yanavyokwenda basi, na ukiangalia jinsi ilivyo, kuna namna Mambo ni moto kweli kweli. Nikusihi tu endelea, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa, basi nikusihi ungana na sisi kwa kutoa support yako, kubonyeza neno subscribe kisha tuweze kuangazia pia. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa Nasra yuko hospitalini, anapelekwa kule, kama unavyojua mimba yake alimpiga, Fasheni alimpiga. Kwa hivyo kidogo kama amepata hitilafu, kwa hivyo kama amedondoka chini na namna ile. Kwa hivyo kwa sasa hivi yuko hospitali, japo hali yake kidogo bado haijawa sawa. Kwa hivyo kama akikaa sawa basi atakuja, japokuwa Fasheni mipango yake ni kuweza kumfukuza kabisa, kwa sababu yeye Fasheni anaona ni kama amemchoka na nini, anahisi labda huyu mwanamke ndio atakuja kumpa furaha, kitu ambacho kiufupi sio kabisa. Sasa kwa kitu kingine ambacho pia tumeweza kugundua ni kule nyumbani kwa mdogo Mkumbi mambo ni moto kweli kweli, ambapo tumeweza kuona namna gani hasa jinsi ilivyokuwa hasa kwa upande mzima wa jinsi ilivyokuwa na namna mambo yalivyokwenda, ambapo kiufupi imekuja kuonekana kwamba kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo kiufupi limekuwa ni la moto kweli kweli, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yalivyokuwa. Tumeweza kuona jinsi gani hasa kwa upande mzima wa mwamba mzima ambaye ni Mkumbi. Mkumbi kafumania bana. Kumbe bana mke wake alikuwa anazuga, hana mimba yoyote, na kiufupi hii ilikuwa ni mpango wake Mkumbi kuweza kumchunguza huyu mwanamke. Sasa kamdanganya kwamba kaondoka atarudi muda mrefu, lakini cha ajabu ameweza kujitokeza tu muda mfupi tu, kitu ambacho kimeonyesha wazi au kimeashiria kwamba kuna namna ambayo kiufupi yeye mwenyewe anaiona au ameweza kuiona kwamba anaweza akagundua vitu fulani hivi. Sasa kabla hata hajagundua tabia zake, moja kwa moja akajikuta akijua kwa ukweli ambao ulikuwa umejificha kwamba ile mambo ya ujauzito ni uongo. Kwa hivyo kitu ambacho kiufupi hii inakwenda kumpa hasira sana, kwa sababu alikuwa amesharudisha mapenzi yake moja kwa moja kwa huyo ambaye ni Roy. Lakini kwa sasa ndio hivyo. Katika hatua inayofuata tutakwenda kuona action ambazo zitakazokwenda kutolewa, lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Jaisani namna jinsi ambavyo kwa sasa ana enjoy na yule binti wa kazi ambaye alikuwa kule kwa Mdoli. Kwa hivyo mambo ni moto kwenda. Sasa katika hii hatua hatujaona sini nyingi sana, ni vile tu mambo yalikuwa mengi kama ulivyoona imecheleweshwa. Lakini swali kubwa ni kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuisha au iweze kuletwa tamthilia nyingine? Ni yapi maoni yako? Tuulize kwenye comment kwa upande wako binafsi, ni kipi hasa ambacho unakiona kwamba kipo sahihi kiweze kufanyika, kwamba tamthilia hii iweze kuletwa mpya au iweze kutamatika? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane hatua inayofuata. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kama wakijichanganya basi wanaweza kujikuta wanamchukia huyo Lembua kisa tu ni ndoto.
Sasa hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa sasa bado anazidisha mashambulizi. Ni yule yule ambaye ni Kizibo. Kizibo bado hajachoka kabisa kuweza kuleta mashambulizi. Sasa kwa sasa kaona njia mpya ni kuweza kuwagombanisha watu hawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa, kisha mambo kama haya yanakuja kuibuka, lakini kumbuka Joan, sasa huu ndio muda wenyewe ambapo wataanza kuona sasa sio, wataanza kuacha kumwamini kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyoonyesha na namna ambavyo anavyoonekana, kwa sababu kama unavyoona ni kitu ambacho kiufupi wanaweza akajikuta wanamchukia, lakini wakija kukumbuka kwamba hii ni ndoto, basi wanaweza wakabaki wazi kabisa. Sasa je, mfanyakazi huyu anakwenda kufukuzwa au ni vipi? Kwa sababu kwa mawazo ya akili ya sasa na jinsi ambavyo matatizo wanayopitia, basi moja kwa moja wanawaza kuweza kumfukuza. Je, wapo sawa au wanakosea? Basi nijuze hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, hususan kwa namna mambo yanavyokwenda. Bonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona mwanzoni kabisa, namna ambayo kwa yule mchungaji alivyokuja na nini, yani kuna sitofahamu ambayo iliyotokea kiufupi ambayo imeweza kuwaacha wakiwa wanajifikiria sana. Yani imekuwa ni moja kati ya situation ambayo kiufupi inawazisha kinoma noma na wanajikuta wanawaza sana kiufupi. Yani ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo mambo yanakuwa sio kabisa na jinsi ambavyo ukifikiria ni noma noma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda, kuna namna inabidi kitu fulani kiweze kufanyika, na jinsi ambavyo kitakavyofanyika basi inabidi kiweze kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo kwa sasa hivi maisha yalivyo, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa. Lakini pia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mauzauza yamekuwa mengi hadi inafika hatua kiufupi, yani yanakuwa kama yanawazidia, lakini pia wanatishika sana. Sasa kumbuka, huu ni uchambuzi na hapo nazungumzia vitu vingi sana, lakini nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, hususan katika upande mzima wa Baba Joan kaniagiza kwamba niwaulize watazamaji kwamba je, mnatamani tamthilia hii iishe au iendelee hivi hivi? Kipi hasa mnachokitamani, kwamba iweze kuendelea hivi hivi au iweze kutamatika? Ni yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kutuunga mkono kwa moja kwa moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane kuona namna gani kwa sasa maisha yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa nyumbani kule kwa Fasheni. Fasheni pia kwa sasa mambo ni mapya kabisa, kwa sababu kuna ule mdada ambaye amemleta yule jirani yake. Yule jirani yake bana, ukijaribu kumwangalia tu usoni unajua kabisa hapa huu ni mtu ambaye ni mzoefu masuala ya mapenzi na nini. Kama ni kuumizwa ameshaumizwa sana, ni na makovu ukimwangalia. Unajua kuna watu ambao unaweza kukutana naye tu ile kumwangalia tu unajua huyu aishi mapenzi hawezi niambia kitu. Kwa sura yake jinsi inavyoonekana inaonyesha wazi kwamba kashapitia vitu vingi, misala mingi na nini, mambo mengi kibao. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia tu unagundua kwamba hapa kama nikiingia mkenge basi nitapigwa za uso moja kwa moja. Kwa hivyo ndio kitu pekee ambacho ukijaribu kumwangalia yule mwanamke ambaye wapo naye Fasheni kwa sasa unagundua kitu hicho kwamba yule mwanamke sio kabisa, sio kwamba hayupo, yani hayupo kwa ajili ya kuweza kuolewa. Lakini kwa Fasheni kajikuta kaingia mkenge. Sasa mwanamke yule anataka aweze kulipiwa kodi na nini, na lengo lake kubwa amesema kwamba ndicho kitu pekee anachokihitaji tu basi, kwamba kama akilipiwa kodi na nini basi mengine yote basi itakuwa ni hakuna, yani hamna kitu ambacho kiufupi anaweza kakiona kama vile kipo sahihi. Kwa hivyo hapo kiufupi kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni mazito na mambo ni mengi kweli kweli, na namna ambavyo yanavyokwenda basi, na ukiangalia jinsi ilivyo, kuna namna mambo ni moto kweli kweli. Nikusihi tu endelea, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa, basi nikusihi ungana na sisi kwa kutoa support yako kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuangazia pia. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa Nasra yuko hospitalini, amepelekwa kule, kama unavyojua mimba yake alimpiga Fasheni, alimpiga. Kwa hivyo kidogo kama amepata hitilafu, kwa hivyo kama amedondoka chini na namna ile. Kwa hivyo kwa sasa hivi yuko hospitali, japo hali yake kidogo bado haijawa sawa. Kwa hivyo kama akikaa sawa basi atakuja, japo kwa Fasheni mipango yake ni kuweza kumfukuza kabisa, kwa sababu yeye Fasheni anaona ni kama amemchoka na nini, anahisi labda huyu mwanamke ndio atakuja kumpa furaha, kitu ambacho kiufupi sio kabisa. Sasa Kwa kitu kingine ambacho pia tumeweza kugundua ni kule nyumbani kwa mdogo Mkumbi mambo ni moto kweli kweli, ambapo tumeweza kuona namna gani hasa jinsi ilivyokuwa hasa kwa upande mzima wa jinsi ilivyokuwa na namna mambo yalivyokwenda, ambapo kiufupi imekuja kuonekana kwamba kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo kiufupi limekuwa ni la moto kweli kweli, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yalivyokuwa. Tumeweza kuona jinsi gani hasa kwa upande mzima wa mwamba mzima ambaye ni Mkumbi. Mkumbi kafumania bana. Kumbe bana mke wake alikuwa anazuga, hana mimba yoyote, na kiufupi hii ilikuwa ni mpango wake Mkumbi kuweza kumchunguza huyu mwanamke. Sasa kamdanganya kwamba kaondoka atarudi muda mrefu, lakini cha ajabu ameweza kujitokeza tu muda mfupi tu, kitu ambacho kimeonyesha wazi au kimeashiria kwamba kuna namna ambayo kiufupi yeye mwenyewe anaiona au ameweza kuiona kwamba anaweza akagundua vitu fulani hivi. Sasa kabla hata hajagundua tabia zake, moja kwa moja akajikuta akijua kwa ukweli ambao ulikuwa umejificha kwamba ile mambo ya ujauzito ni uongo. Kwa hivyo kitu ambacho kiufupi hii inakwenda kumpa hasira sana, kwa sababu alikuwa amesharudisha mapenzi yake moja kwa moja kwa huyo ambaye ni Roy. Lakini kwa sasa ndio hivyo. Katika hatua inayofuata tutakwenda kuona action ambazo zitakazokwenda kutolewa. Lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Jaisani namna jinsi ambavyo kwa sasa ana enjoy na yule binti wa kazi ambaye alikuwa kule kwa Mdoli. Kwa hivyo mambo ni moto kwenda. Sasa katika hii hatua hatujaona sini nyingi sana, ni vile tu mambo yalikuwa mengi kama ulivyoona imecheleweshwa. Lakini swali kubwa ni kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuisha au iweze kuletwa tamthilia nyingine? Ni yapi maoni yako? Tuulize kwenye comment kwa upande wako binafsi, ni kipi hasa ambacho unakiona kwamba kipo sahihi kiweze kufanyika, kwamba tamthilia hii iweze kuletwa mpya au iweze kutamatika? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane hatua inayofuata. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kama wakijichanganya basi wanaweza kujikuta wanamchukia huyo Lembua kisa tu ni ndoto. Sasa hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa sasa bado anazidisha mashambulizi, ni yule yule ambaye ni Kizibo. Kizibo bado hajachoka kabisa kuweza kuleta mashambulizi. Sasa kwa sasa kaona njia mpya ni kuweza kuwagombanisha watu hawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa, kisha mambo kama haya yanakuja kuibuka. Lakini kumbuka Joan, sasa huu ndio muda wenyewe ambapo wataanza kuona sasa, sio wataanza kuacha kumwamini kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyoonyesha na namna ambavyo anavyoonekana, kwa sababu kama unavyoona ni kitu ambacho kiufupi wanaweza akajikuta wanamchukia, lakini wakija kukumbuka kwamba hii ni ndoto, basi wanaweza wakabaki wazi kabisa. Sasa je, mfanyakazi huyu anakwenda kufukuzwa au ni vipi? Kwa sababu kwa mawazo ya akili ya sasa na jinsi ambavyo matatizo wanayopitia, basi moja kwa moja wanawaza kuweza kumfukuza. Je, wapo sawa au wanakosea? Basi nijuze hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, hususan kwa namna mambo yanavyokwenda. Bonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona mwanzoni kabisa, namna ambayo kwa yule mchungaji alivyokuja na nini, yani kuna sitofahamu ambayo iliyotokea kiufupi ambayo imeweza kuwaacha wakiwa wanajifikiria sana. Yani imekuwa ni moja kati ya situation ambayo kiufupi inawazisha kinoma noma na wanajikuta wanawaza sana kiufupi. Yani ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo mambo yanakuwa sio kabisa na jinsi ambavyo ukifikiria ni noma noma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda, kwa namna inabidi kitu fulani kiweze kufanyika, na jinsi ambavyo kitakavyofanyika basi inabidi kiweze kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo kwa sasa hivi maisha yalivyo, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa. Lakini pia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mauzauza yamekuwa mengi hadi inafika hatua kiufupi, yani yanakuwa kama anawazidia, lakini pia wanatishika sana. Sasa kumbuka huu ni uchambuzi na hapo nazungumzia vitu vingi sana, lakini nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, hususan katika upande mzima wa Baba Joan kaniagiza kwamba ni kuwaulize watazamaji kwamba je, mnatamani tamthilia hii iishe au iendelee hivi hivi? Kipi hasa mnachokitamani, kwamba iweze kuendelea hivi hivi au iweze kutamatika? Ni yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kutuunga mkono kwa moja kwa moja.
Unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane kuona namna gani kwa sasa maisha yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa nyumbani kule kwa Fasheni. Fasheni pia kwa sasa mambo ni mapya kabisa, kwa sababu kuna ule mdada ambaye amemleta yule jirani yake. Yule jirani yake bana, ukijaribu kumwangalia tu usoni unajua kabisa hapa huu ni mtu ambaye ni mzoefu masuala ya mapenzi na nini. Kama ni kuumizwa ameshaumizwa sana, ni ana makovu ukimwangalia. Unajua kuna watu ambao unaweza kukutana naye tu ile kumwangalia tu unajua huyu aishi mapenzi hawezi niambia kitu. Kwa sura yake jinsi inavyoonekana inaonyesha wazi kwamba kashapitia vitu vingi, misala mingi na nini, mambo mengi kibao. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia tu unagundua kwamba hapa kama nikiingia mkenge basi nitapigwa za uso moja kwa moja. Kwa hivyo ndio kitu pekee ambacho ukijaribu kumwangalia yule mwanamke ambaye wapo naye Fasheni kwa sasa unagundua kitu hicho kwamba yule mwanamke sio kabisa, sio kwamba hayupo, yani hayupo kwa ajili ya kuweza kuolewa. Lakini kwa Fasheni kajikuta kaingia mkenge. Sasa mwanamke yule anataka aweze kulipiwa kodi na nini, na lengo lake kubwa amesema kwamba ndicho kitu pekee anachokihitaji tu basi, kwamba kama akilipiwa kodi na nini basi mengine yote basi itakuwa ni hakuna, yani hamna kitu ambacho kiufupi anaweza kakiona kama vile kipo sahihi. Kwa hivyo hapo kiufupi kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni mazito na mambo ni mengi kwelikweli, na namna ambavyo yanavyokwenda basi, na ukiangalia jinsi ilivyo, kuna namna mambo ni moto kweli kweli. Nikusihi tu endelea, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia hapa, basi nikusii ungana na sisi kwa kutoa support yako kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuangazia pia. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa Nasra yuko hospitalini, amepelekwa kule, kama unavyojua mimba yake alimpiga Fasheni, alimpiga. Kwa hivyo kidogo kama amepata hitilafu, kwa hivyo kama amedondoka chini na namna ile. Kwa hivyo kwa sasa hivi yuko hospitali, japo hali yake kidogo bado haijawa sawa. Kwa hivyo kama akikaa sawa basi atakuja, japokuwa Fasheni mipango yake ni kuweza kumfukuza kabisa, kwa sababu.